Jambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Afisa mtendaji wa kata Mikocheni jijini Dar es Salaam Bwana Salum Mzaganya amesema ukosefu wa elimu ya sheria kwa jamii inayofuga wanyama kama vile mbuzi na wengineo umesababisha baadhi ya wanyama hao kuonekana wakirandaranda mitaani na kusababisha uchafuzi wa mazingira. Mzaganya amesema mara baada ya kuligundua hilo, ofisi yake imeanza kuchukua hatua kali za kisheria kwa wamiliki wote wa mifugo katika kata hiyo ambao wamekuwa hawaangalii mifugo yao na kuwa kero kwa jamii nyingine.
Sheria zipo na zimetungwa, ni za muda mrefu sasa. Tukiangalia sheria ya Local Government Authority, Urban Authority ya mwaka 1989 inakataza watu, ndio iliyoruhusu ufugaji mijini na inakataza watu kufuga pasipokuwa na kibali. Sasa tunawahitaji wananchi wote wanaotaka kufuga mijini wawe na vibali vya ufugaji. Ile sheria imeelekeza jinsi gani ya kuweza kufuga mjini. Inasema kwanza zero grazing, watu wafuge wakiweza kumiliki mbuzi zao au wanyama wao katika sehemu moja, na wanyama wao wasizidi wanne, wafugwe na wahakikishe kwamba panafanyiwa uchunguzi, kwa sababu watakuwa wamepewa leseni. Maana yake afisa mtaalamu atakwenda kukagua banda lao la kufugia limekidhi vigezo vya ufugaji, na pia hatutaki tuone kinyesi cha wanyama kinasambaa mjini. Hiyo elimu wanapewa, lakini kwa sasa tumepata matatizo mengi tukiona watu mijini wanafuga pasipo na kuwa na vibali.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa bodaboda katika kituo cha Riverside jijini Dar es Salaam wamelalamikia kukamatwa katika mazingira hatarishi kwa watu wanaojiita walinzi shirikishi. Wakizungumza leo na Kurasa, madereva hao wamesema wamekuwa wakiwakamata hata wakiwa wanaendesha bodaboda hizo na hivyo kuwasababishia ajali ambazo kama wangeweza kuwasimamisha kwa utaratibu mzuri zisingeweza kutokea.
Na walikamata pikipiki yangu, walipiga pingu. Baada ya kuwazonga sana, ikabidi waite zile pikipiki gofu zile ni namba 34 39 49. Wakapeleka pikipiki yangu Urafiki. Walichofika kule Urafiki wakaandika kwamba mimi nilikuwa sijavaa kofia na wakati nilikuwa na element na nimevaa element. Lakini wakaniandikia kosa la 60,000 na nikalipa. Wanakamatia kwanza katikati ya barabara. Mtu anatembea, shirikishi anashiki kwamba kusukuma hata hivi ili udondoke chini ili akamate. Na mtu ana element na ana abiria nyuma. Alafu pili, kwamba tuliongea na askari wa kwanza alikuwa mwanamke, sasa hivi amehamishwa. Alikuwa OCD wa wilaya ya Kinondoni. Akaturuhusu kwamba sisi tushushe kule stendi ya mkoa. Kule stendi ya mkoa. Kule stendi ya mkoa tunazunguka tukienda hivi tuende mpaka stendi ya mkoa pale mwisho. Na ukifika pale stendi ya mkoa unakamatwa.
Kwa kweli ukamataji sio mzuri. Moja, kwanza umepakia abiria, unaenda naye vizuri mpaka stendi ya mkoa. Kitendo cha kushusha abiria, kashangaa tayari funguo ishachomolewa. Ukiuliza tatizo nini, umeshusha sehemu ambayo sio sahihi. Sasa ukimuuliza wapi tukashushia abiria,
Ambao wanakamata watu ukiwa kwenye spidi. Unakuta unatembea tu, anakuja anakamata kilachi, unashindwa kutembea. Akishakukamata anakwambia shuka. Akishakwambia shuka, tayari hapo anachukua pikipiki anaikokota anaipeleka kwenye kibanda cha polisi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Afisa biashara wa manispaa ya Kinondoni anayesimamia katika eneo la kata ya Mikocheni jijini Dar es Salaam Bwana Baltazari Mvugilai amewataka vijana wanaojishughulisha na biashara ya juisi ya miwa kutambua kwamba wapo kwenye sekta ya viwanda, na amewashauri kuwasilisha tini namba zao na mikataba ya pango ili waweze kutambulika rasmi kwenye kata hiyo. Akiongea na Kurasa leo, afisa biashara huyo amesema sekta hiyo kwa sasa imeonekana kukua kwa kasi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, huku ikiwa na idadi kubwa ya wananchi, hivyo ni vyema kwa sasa ikatambuliwa rasmi.
Ukikutana na vijana wakiwa wanaenda katika shughuli zao, hususan utengenezaji wa juisi mjini, ukamuuliza kwa haraka, atakwambia naenda kijiweni. Sasa binafsi ni kwamba yule hajui anachokiongea. Kazi yoyote ikiwa na watu zaidi ya watano ni kiwanda. Sasa naweza nikasema kwamba kile ni kiwanda tosha, kwa sababu ukijaribu kuangalia namba ya watu ambao wanapata ile huduma na ukijaribu kuangalia namba ya viwanda vile, biashara ile ni kubwa sana, na niwaelimishe tu wafanyabiashara wa shughuli ile walitambue kwamba ile siyo kijiwe, Kile ni kiwanda.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa.